Hii ni Mtoro TV.
Asante mwenyekiti mwenza. Haya, naomba swali la nyongeza. Na awamu hii ya swali la nyongeza inawezekana usilete swali ukasema nimeelewa, unaenda kukaa. Kama hujaelewa unaleta la nyongeza. Karibu.
Nashukuru. Mimi sijajipaka sanitizer kwa sababu yeye ashajipaka tayari. Kwa hiyo tayari hizi maiki ziko sawa tu, kanisaidia. Mwenzangu anataka kuendelea kuwepo duniani kuwa mlinzi wa dunia. Wewe utaondoka tu, huna namna. Anasema sio kwamba Mwenyezi Mungu anaogopa, bali yeye ndo kaumba uoga. Kwa Mwenyezi Mungu haogopi. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye wala hafanani na chochote kile. Lakini anazungumza huyu Mwenyezi Mungu. Yaani huyu Mwenyezi Mungu anaongea. Hafanani na yoyote ile, lakini anaongea. Sasa sijui mimi akili yangu ndogo, inawezekana anaongea labda kwa kutumia miguu au anatumia kitu gani, sijui. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza, anazungumza kwa kutumia mdomo, anatumia miguu. Na wakati huo huo hafanani. Mnanipa mashaka. Mnanipa mashaka sana. Yaani hafanani, alafu kumbe Allah anazungumza. Sasa kama anazungumza anatumia nini? Asante. Sasa kama anatumia mdomo anatumia nini atajua mwenyewe huko. Mimi si husiani. Tumwache mwenyewe kwa sababu hafanani. Hata katika Biblia, katika Isaya amesema mtanifananisha na nani na kunilinganisha na. Lakini katika uwezo na utukufu wake katika uumbaji hakuna kumfananisha. Swali langu la nyongeza. Swali langu la nyongeza nauliza tu kwa sababu yeye amesema Allah yani yeye sio kwamba anaogopa, ila hana sifa hiyo ya kuwa na mtoto. Sasa kama hana sifa, mbingu kaziumba yeye, milima kaumba yeye, ardhi kaumba yeye, vipi wanadamu waseme Yesu ni mwana wa Mungu alafu alivyoviumba vitikisike? Mnanielewa vizuri? Yaani vinywa vyetu sisi wanadamu ni dhaifu sana. Mimi hapa ni dhaifu, Allah ni strong, kaumba kila kitu kwa uwezo wake. Halafu mimi nasema tu Yesu ni mwana wa Mungu, mbingu kaumba Allah na uwezo wake inatikisika. Shida nini? Haja nijibu sasa. Shida nini mpaka mbingu na milima inatikisika, mimi kusema tu ambaye ni dhaifu, wakati ni Mungu kaumba kila kitu kwa uwezo wake? Nimemaliza.
Naam. Huyo anaitwa Myahudi. Sasa hata mimi mwenyekiti nikitaka kurudia swali naweza nikaweka vingine ambavyo nafikiri kila mmoja amesikia, tuliopo humu ukumbini pamoja ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii, bila shaka mmesikia swali. Mwenyekiti mwenza, tunaomba majibu.
Waislamu, natoa taarifa kidogo kwamba baada ya kumaliza swali tutauliza swali sisi. Tukimaliza swali tutaingia katika dhuhuri, tutaswali hapa hapa. Tumeelewana vizuri eh? Tutaswali, baada ya swala tutaendelea na maswali la mwisho, swali moja moja, alafu tutaingia katika mada ya pili. Tumeelewana vizuri ndugu zangu eh? Kwa hiyo tusione kwamba muda unapita mkaona tena tunaingia kwenye matatizo. Swali mwalimu ameuliza swali la nyongeza kupitia hili hili kwamba kama huyu Allah mbingu kaumba yeye, ardhi kaumba yeye, kila kitu kaumba yeye, sasa inakuwaje akija akisikia tena Yesu mwana wa Mungu, mbingu tena zinakuja zinatetemeka? Ina maana huyu Mungu wenu kama vile kuna udhaifu fulani vile. Imekuwaje yani, imekuwaje hali kama hii? Bila kupoteza muda namkaribisha Ustadhi Muhoro. Lingine kabla Muhoro hajapanda, Waislamu naomba tupunguze kidogo mihemko. Yaani mwalimu ukiona pale kama kunafanyika chochote ambacho yeye akikufurahishi, Jaribu kutulia. Au unapiga takbira, habari zinakwisha, tukae kimya. Usimchanganye changanye na maneno. Tumeelewana vizuri eh? Katika pande zote, kwa Wakristo na Waislamu, furaha zetu ziko katika dini. Wakristo wanaruhusiwa kupiga makofi na kusema haleluya. Sisi Waislamu ni kupiga takbiri, tunaendelea. Ustadhi Muhoro, naomba ujibu hili swali dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Nafurahi kwa sababu mwalimu professional teacher anapofundisha mwanafunzi huwa arudii mara mbili, anasonga mbele. Huyu bwana kashaelewa kipengele A, kaja akaongeza kipengele kingine. Cha kwanza kuhusu uoga, kaelewa Mungu ndo kaumba uoga. Pale nilikuwa nafikiri pekee atapinga, maana nataka nipige bonge la andiko, lakini kajua. Afu Myahudi mjuzi. Mungu akuongoze na uwe Muislamu inshallah. Kipengele B anakuja anasema tena mpaka Mungu kitu gani kinachompelekea tena mpaka mambingu zinakaribia kutetemeka, sijui vitu gani mambingu. Unajua huyu hajaelewa kwa nini Qur'ani Mungu anasema takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Tendo lile la kusema Mungu ana mtoto ndio linafanya mpaka mbingu zinataka kutatuka, zinatetemeka. Kwa nini mbingu zinatetemeka? That's the question. Biblia itatoa majibu leo. Zaburi 19:1.
Naam.
Kwa nini mbingu zinafika zinatetemeka? Kwa sababu gani? Ndio swali lake limekuwa mpaka mbingu zinatetemeka kwa sababu gani? Sababu ndio hiyo, sikiliza. 19:1 kitabu cha Zaburi. Piga vyombo.
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu.
Kumbe kazi ya mbingu zinahubiri utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kaja kasema, oh, sasa Mungu sijui mbona hii sauti inasema kule, kwani Mungu sasa jamani, kwani mbona Biblia inasema katika Marko kijiti kiliongea, ina maana kijiti naye Mungu wenu nyinyi wa Kristo. Hawa vipi jamani? Kijiti kimeongea. Sasa sikia pale Biblia inasema mbingu zinauhubiri utukufu wa Mungu. Sasa swali sasa, kumbe kwa sababu mbingu ina tabia ya kuhubiri, anayehubiri anaongea, kwa hiyo mbingu zinasema, kwa hiyo mbingu naye Mungu wenu. Hiyo nukta. Ikiwa kwamba mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu huu ni upi? Ni huu 42:8 Isaya.
Naam.
Inasemaje kitabu cha Isaya 42:8? Kijiti kinaongea, Biblia inasema katika Marko. Soma andiko hilo 42:8. Utukufu wa Mungu ni huo, na ndio maana inafika mbingu mpaka inatetemeka, maana mbingu yenyewe inashangaa, hiyo jamaa wametokea wapi hawa na hii imani za ajabu ajabu. Soma hiyo sasa.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu,
Mimi ni Bwana, ndiyo jina langu mimi Bwana, na utukufu wangu mimi Mungu, utukufu wangu siwezi kumpa mwingine.
na utukufu wangu sitompa mwingine.
Ina maana Mungu utukufu wake wa kiungu anabaki nao mwenyewe. Ukisema Yesu ni mtoto wa Mungu, ina maana ushautoa baadhi ya utukufu wa Mungu umempatia mwingine, na mbingu inajua kwamba utukufu wa Mungu hawezi kupewa yoyote. Ndio maana Qur'ani inasema mbingu ikisikia kuna mtu anasema Mungu ana mtoto, ina maana ya kwamba inahamisha utukufu wa Mungu kupeleka kwa mwingine, ndiyo mbingu zinatetemeka. Na ndio maana Allah anasema takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Tena pamoja na lamu ya harfu jarri, hawajui kitu ya Sheikh Diwani, vitu hawajui. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani iko sawa, Mungu hawezi kuhamisha utukufu. Ndio maana nikasema different interpretation of the Bible zimekuja katika the word hili neno the son of God and the son of man. The same same Bible ukizisoma katika different versions utapata inakuletea different question. Ndio maana nikatoa NIV, New International Version, ambayo Mwalimu Chaka yeye akasoma USA, yuko hapa, atakuja kukanusha ama atakubali maneno haya. Ni kwamba kwa mujibu wa NIV, the question was, do you believe in the Son of Man? Na ndio maana Sheikh Mazinge katika Mathayo 16:15 alizungumzia swali la Yesu aliulizwa wanafunzi, nyinyi watu wanasemaje mwana wa mwanadamu, mwana wa mtu? What do they say about the Son of Man? So according to the words of Jesus Christ himself, he declared that he is the Son of Man. He is not the Son of God. Because there is no single verse in the Bible that Jesus himself said that I am the Son of God. Mmeataka wenyewe, si mmetuita. Sasa tufanye nini? Mbingu zinaongea, mbingu zinaongea.
Rudi pale kwenye Zaburi 19, piga ile ile moja, twende mbili.
Naam, Zaburi 19 ile moja Inasema mbingu zahubiri utukufu wa Mungu na anga na itangaza kazi ya mikono yake.
Inasemaje? Ile ile moja mbili inasemaje? Inasemaje? Mbingu na anga Unasikia kazi ya mikono yake Mwenyezi Mungu, anga pia inatangaza, mbingu zinahubiri, si zinasema hizi, zinaongea hizo na zina midomo hizo.
Ina maana zina mdomo,
Sasa mpinge kama zinaongea zina midomo, mtuambie zinaongea kupitia kitu gani? Salamu alaikum.
Waislam, takbir, takbir.
Hii ni Mtoro TV.